Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, baada ya mengi kuongelewa, ni muda sasa wa vitendo. Sisi kama Watamu Super Online TV tumeona kwamba tumtafute kijana huyu Benson ambaye video yake iliweza kusambaa sana juzi kati hapa ikielezea jinsi ambavyo ana matatizo mengi sana, tukiongelea kuhusu mambo ya shule na mambo ya talanta kwa ujumla. Hivyo basi tuko katika mji huu wa Hare ambao ni mkabala na anapoishi Mheshimiwa Owen Baya, ili tuweze kufuatilizia hali nzima na tuone kijana atasaidikaje. Endelea kufuatilia. Usisahau kwamba leo tumekuja na wawakilishi kutoka katika ofisi ya Owen Baya. Ni kwamba kwa sababu mwenyewe kuweza kupatikana, tumekuja na ofisi tuweze kuonana na kijana huyu na mzazi wake. Karibu. Karibu sana mtazamaji wa Watamu Super Online TV. Of course mimi naitwa Kruso Lamani. So baada ya video ambayo iliweza kusambaa mitandaoni ya kijana Benson kutoka mji wa Kwahare hapa Dabaso kwamba anahitaji msaada, tukasema sio kesi, tukasema wacha isiwe lawama, ngoja tumtafute kijana yule, tuone jinsi gani tunaweza msaidia. Hii ni kusema kwamba tukaja kabisa na ofisi ili kijana yule tuone kwamba anaweza kusaidika. Hivyo basi zidi kufuatilizia. Habari yako kijana?
Nzuri sana.
Unaendeleaje na kiafya?
Mimi mzima, hata sijui nyinyi.
Sisi tunashukuru. Uko sawa?
Ko sawa kabisa.
Kama ulivyoona ni kwamba leo tumeweza kuja na wasimamizi katika ofisi ya Mheshimiwa Dr. Baya ili kuja kuweza kufuatilizia kilio chako ambacho ulikitoa hapo nyuma. Hivi unajisikiaje kuona kwamba unaanza kuona mwangaza?
Nasikia furaha sana nikiwa basi nimeanza kuona msaada, kwa sababu hii ndo mara ya kwanza hata ofisi ikiwa imenitembelea nyumbani, ikiwa ni furaha sana kwa sababu ni kama msaada nimeanza kuona mwangaza mbeleni.
Okay. Umeanza kuona kwamba ile ndoto yako katika kipaji chako kile inakuelekea kuzuri, inaelekea kuzuri. Okay. Na labda tukirudi nyuma, kilio chako hasa hasa ilikuwa ni nini?
Kilio changu ilikuwa ni malipo ya shule,
Aha. Aha.
nilipiwe shule ili niweze kusoma.
Okay.
Kwa sababu wazazi wangu nafasi hawana. Sasa nilikuwa napenda nisome shule ili nisifukuzwe, niwe nasoma tu.
Okay. Kijana ameongea vizuri sana, tukizingatia kwamba akiwa kule shule ndio hata kile kipaji chake ambacho ni cha riadha kitaweza kwenda mbele. Labda kwa ujumbe kwa mheshimiwa ambaye ameweza kuchukua muda wake na kutuma ofisi kuweza kuja sehemu hii ili kufuatilizia kilio chako.
Kwanza ningependa kumpa sana shukurani Bwana Dr.
Okay.
Owen Baya kwa sababu ya kutuma ofisi. Ni kama ambaye nimeanza kuona mafanikio mbeleni, nikiwa msaada nitaupata.
Okay, basi mtazamaji, tukiwa tunaendelea katika mahojiano haya ambao tunazidi kufahamia kuhusu familia hii ambayo iliweza kutoa kilio hapo nyuma. Huyo amekuwa kijana Benson mwenyewe ambaye ndo alikuwa mshindi katika riadha zile. Wacha tuongee na mama ambaye alikuwa kilele katika kutoa kilio kile chake. Habari ya leo mama?
Nzuri sana.
Kilio chako kilifika kwa sehemu ambayo ilikuwa kinatakana kifike. Na sijui una maoni gani kuhusu hali nzima kuona kwamba paka ofisi ya Mheshimiwa Dr. Owen Baya imeweza kufika sehemu hii ili kumsaidia kijana wako. Una maoni gani?
Ninashukuru sana Owen Baya kumboza mutuwe ofisi ye kuza kutsemberera mwanangu. Hivi bedza gonya kumanya gago maneno ganguri kuganena Owen Baya. Nashukuru wagafatiliza hata azareha atuwe kulengana hahangu muzini kulengana na mwanangu. Ninashukuru sana Mulungu amuhase.
Akienda kama atapata msaada katika shughuli nzima, unaweza kupatia maoni gani mwanao?
Mwanangu akipata msaada gatuenda sikira kushukuru ajabu. Ninda mshukuru noabomu Owen Baya, ndamshukuru sana. Here ufadhili wako andikalaza umbosa kwa kulingana na mwanangu, maana ndakalama mwanangu kanda ingwa skuli andatoa kushoma naendelee na kuzingatia kushoma ye mwanangu, ndo kipaji cha kwakwe kinda siti kuendelea.
Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, huyu akiwa basi ni mamake Benson, mama mzazi wa Benson, na pale ameweza kutoa yake ya moyoni kufikia sasa kwa jinsi hali nzima hivi inavyoendelea. Labda mamake Benson niulize, huko kipindi cha nyuma, pindi atoke shule ya msingi hadi amejiunga na shule ya upili, uliwahi labda kutafuta usaidizi katika ofisi yoyote kulingana na kipaji chake na nzima?
Sijana.
Walikuwa hamjawahi kutafuta usaidizi? Okay, hapo hatuwezi kulaumu. Ni kwamba huyo ni mamake Benson akisema kwamba alikuwa hajawahi kutafuta usaidizi katika ofisi yoyote, ila hatuwezi mlaumu, ni kwa sababu kuna watu wengi pale nje ambao wanakosa labda ule ufahamu wa kuwa akiwa na shida fulani nianzie wapi na nifanye nini, lakini sio shida. Wacha vile tumekuja na mwakilishi katika ofisi ile ya Mheshimiwa Dr. Owen Baya, wacha atatuelezea mengi zaidi. Kwa
Kwa majina yangu naitwa Kanundu Kesi Ngumbao, nikiwa namwakilisha mbunge wetu wa eneo hili la Kilifi North, Mheshimiwa Dr. Owen Baya. Hivyo basi ningetaka kumwambia mamake Benson na Benson, msiwe na shaka, kilio chenu tutakishughulikia, na kufikia saa hii Benson atasoma bila shida, na iwapo Benson atakuwa na shida yote katika shule, ningeomba afike kwa ofisi yetu ambayo iko hapa Kilifi na kuna ingine iko hapa Watamu. Vile basi Benson yuko Dabaso, naona ofisi yake rahisi itakuwa hii hapa Watamu, na tutamshughulikia na hakutakuwa na matatizo yoyote. Ningetaka pia kuwashauri wakazi wa Dabaso na wakazi wote wa Kilifi North. Tunayo ofisi hapa Watamu na tunao pia ofisi Kilifi ya mbunge wetu Honorable Owen Baya. Iwapo basi unayo matatizo yoyote ama iwapo unahitaji msaada wowote, ukitembelea ofisi hizi utapata usaidizi. Ziko wazi kuanzia Jumatatu saa 2 hadi saa 10 jioni. Ukitembelea maeneo hayo ya hizo ofisi mbili, hakika utapata usaidizi.
Okay. Vizuri sana ndugu yangu Kanundu. Hapo nyuma umetaja kwamba unafanya kazi katika ile ofisi ya Mheshimiwa Dr. Owen Baya. Labda unafanya kazi kwa capacity gani nikiruhusu kutumia Kiingereza?
Okay, katika hiyo ofisi mimi nafanya kazi, mimi ni kama coordinator eneo hili la Dabaso Ward.
Okay. Okay. Na labda nikutupie lawama kidogo. Inakuwaje ndugu yangu Kanundu muda huo wote ulikuwa hujafahamu kwamba kuna kijana Benson katika sehemu hii na ana mahitaji ABCD? Labda pale ni wapi unafikiri ulikosea hapo?
Okay, labda ningezungumzia kidogo ya kuwa tunao watu wengi na tunaohudumia katika ofisi ile ni kidogo. Hivyo basi tukisema sisi kutambua mahitaji ama shida za watu walioko nje inakuwa vigumu. Lakini basi wanapotufikia katika ofisi yetu, sisi huchukua hatua na kuwasaidia.
Ndio. Okay. Okay. Hiyo ni kusema kwamba wakija pale physically. Na labda kuna maybe kwa wale ambao kwa kidijitali kidogo, kuna labda nambari za simu ama handles zozote za Instagram, Facebook zenye wanaweza wakawasiliana na nyinyi ndio pindi wafike ofisini?
Tuko na nambari za simu.
Okay, labda wanaweza kuzipeana.
Nambari ya simu ambayo unaweza piga na ili upate msaada ni 0728 86 1511.
Okay. Okay. Labda una ushauri gani kwa wale wananchi ambao labda anatoka nyumbani na mentality ya kwamba nikienda hapo nitapata na ni lazima nitapata pap na hataki kujua lengine. Una ushauri gani kwa wananchi kama wale?
Mimi ningetaka kuwashauri hivi ya kuwa ofisi iko na inahudumia watu wengi. Kwa hivyo wakati mwingine pia tatizo lako huenda unapoliwasilisha likachukua pia wakati ndo likatekelezwa. Hivyo basi ningewaomba wananchi ama wakazi wa Dabaso pia, unapowasilisha tatizo lako, peana nafasi pia kwa ofisi nayo iweze kushughulikia tatizo lako.
Okay. Vizuri sana. Na kumekuwa na malalamishi hapa na pale kwamba kuna wanakuja na mentality kwamba wanataka muone Owen, lazima Owen, hakuna mtu mwingine. Labda nao wananchi kama wale wanaweza kuwapatia idea gani?
Mimi nataka kuwashauri hivi, Owen yupo na pia itakuwa vigumu kwa Owen anaweza kuona kila mmoja, lakini unapomuona mfanyikazi wake, tuko pale wengi, niko kuna secretary, kuna manager ambaye ni Mr.
Kweli.
Emmanuel Yongo, kuna Grace ambaye ndiye secretary. Ukifika hapo na ukitoa matatizo yako, Owen atayapata na utashughulikiwa.
Nimeshukuru sana kwa wananchi pale nje, ni kwamba nilikuwa nimepata vizuri Bwana Kanundu akiwa mwakilishi katika ofisi ya Mheshimiwa Owen Baya, ni kwamba wakati mwingine tujaribu kuwa na uvumilivu na wakati mwingine tuwe na upeo wa kupanuka kidogo, tusiende pale na kuwa tu lazima nipate labda pesa ama lazima nimuone tu mheshimiwa. Kidogo tujaribu kuvumiliana na naamini kwamba njia nyingi zitazidi kufunguka. Kutoka kwako, ikiwa ni mimi ni Crucial Amani, mji wa Kwahare mkabala na nyumbani kwa Mheshimiwa Owen Baya. Kumbuka subscribe kwa Watamu Super Online TV. Kwa heri. Kikure kila chini.
Asante sana, Mungu nashukuru sana Mungu mwangaza.
Kama takumaya ki. No, nani vipi? Wa.